Na wanawake ambao ukweli ni kwamba wana pesa kuliko waume zao. Huo ndio ukweli. Aidha wanafanya biashara au wameajiriwa. Waume zao wanafanya kazi lakini uchumi wao sio mkubwa kama wake zao. Kuna wale wanawake ambao ule uchumi ambao wanaupata unakuja kwenye family, unasaidia familia. Na sisi kama wasaidizi, hiyo ni kazi ya mwanamke kwamba kumsaidia mume. Kwa hiyo hakuna ubaya yeye mafanikio yake yakawa ni mafanikio ya mume wake. Shida inakuja, kuna wanaume ambao wanakuwa ni washenzi niseme, kwa sababu wanashindwa kutulia na wale wake zao, wanaanza kuhangaika. Anaweza kutoka mpaka na dada wa kazi, anaweza kutoka na wanawake tu, yani anakuwa tu na tabia ambazo zinaonekana kabisa sio mtu mwaminifu, na mpaka mke wake anashtukia, anaanza tena, yule mwanamke anaanza tena kushindwa kufocus na kazi. Wewe unajua mambo ya mahusiano, anaanza kushindwa kufocus na kazi na biashara zake, anaanza tena sasa kupata stress kwa ajili ya mahusiano yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanaume wake aliye naye, ingawaje yeye anapambana kuhakikisha anamsaidia kwenye maendeleo ya familia, lakini huyu mwanaume yeye kazi yake ni kumchiti, ni kufanya hivyo vitendo vyake vya uasherati, uzinzi nje ya ndoa. Kwa hiyo wanawake hawa saa nyingine wanaanza kuwaza labda sije nikapata hata maradhi.
Yesu aliulizwa.
Yaani wewe wanaume kwa kwenda kanisani hawajambo, lakini washenzi wakubwa.
Si wako Wengine hata ni watumishi. Watumishi. Yesu aliulizwa kuhusu masuala ya ndoa na divorce nini. Alivyoulizwa kuhusu masuala ya ndoa na divorce, umeona? Akamwambia, kwani mmesahau mwanzo ilikuwaje? Si umeelewa? Mwanzo maana yake anadifaa Adam na Hawa. Kwa hiyo kwanza kuna concept ya kwanza au ukweli wa kwanza au principle ya kwanza. Principle ya kwanza ni mwanamke mmoja mwanaume mmoja. Yaani maana yake ndoa ni ya baba na mama. Maana yake hakuna mtu mwingine anatakiwa aingie hapo kati kimahusiano kama agano. Unajua agano hilo wanasema ni agano la damu, si ndio? Actually tendo la ndoa ni agano la damu. Si umenielewa? Kwa hiyo hatakiwi mtu mwingine aingie hapo katikati. Anapoingia tayari kunakuwa kuna distraction, ndoa ile imevunjika. Utake usitake. Na maumivu yake ni makubwa sana. Lakini pili, tukirudi kwa upande wa wanaume sasa, I mean, Biblia inasema kabisa iko wazi kwamba Adam alikuwa amelala akatolewa ubavu wake, alivyoinuka akamwona Hawa akawa yuko impressed, si umeelewa? Yaani alivyomwona Hawa akawa yuko impressed. Yaani ingekuwa kama dunia sasa hivi tungeweza kumparaphrase na kusema akasema wow, kitu gani hichi? Mbona kitu kikali? Sasa huyu ndio Wa kwangu.
Wa kwangu.
Sasa ukiweka kivyo, changamoto kubwa tuliokuwa nayo sasa hivi, ukiangalia mpaka Adam anasema lile neno, kitu gani hichi? Mbona kitu kikali? Adam hakuangalia kitu chochote cha yule Hawa, hakuangalia Hawa ana gari, ana nyumba, ana pesa, ana career gani, hakuangalia Hawa ana anything else. Alivyomuona tu yeye kama yeye.
Yeah, maanake unazungumzia vitu, right?
Sio, umenielewa? Nazungumzia vitu.
Vitu.
Alafu kumbuka wakati hichi kitendo kinatokea, Adam tayari alikuwa ashapewa resources za kumanage, za kusimamia na za kuzimultiply. Kwa hiyo tayari Adam alikuwa na foundation ya maisha nyuma. Sio kama unanielewa? Nitarudia tena. Wakati hichi kitendo cha Adam kupewa Hawa, kabla hicho cha wao cha kushtushwa na Hawa, alikuwa tayari ameshapewa foundation, mali, resource ambazo atakiwa azimanage, aziongoze, azimultiply. Sio umeelewa? Kwa hiyo tayari alikuwa na foundation ya maisha. Then kilichokuwa kinachokuja kukamilisha ni Hawa, ili wasaidiane na Hawa
kwenye hiyo kazi,
kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo vision, kwenye huo mpango ambao Mungu aliutengeneza. Kwa hiyo nisijaze mada sana na vitu. Kwa kiufupi tu ni kwamba Adam mwanaume anatakiwa tayari awe na vision na mipango yake ya maisha ambayo inatoka kwa Mungu, then mwanamke anakuja kukamilisha ule mpango wa wao kama himaya sasa kuwa kitu kimoja. Lakini cha msingi hapa ni nini? Cha msingi ni kwamba Adam alivyomwona Hawa alishangazwa na uumbaji, sijui umeelewa? Sio vitu, sio kitu, sio nini, general appearance. Kwa hiyo maana yake kitu cha kwanza cha msingi kwa mwanaume, lazima uvutiwe na mke wako, lazima uvutiwe na mchumba wako.
Kwa hiyo unataka kusema hawa wanaume wanaotoka kuchitichiti hawajavutiwa na wake zao?
Sijui umenielewa? Asilimia kubwa ya wanaume wanaochiti wake zao ni kwa sababu hawavutiwi na hawa wanawake, na huo ndio uhalisia.
Walivutiwa na vitu, walivutiwa na vitu,
Mtakataa, tutabishana mpaka mwakani. Wanaume wanajua hicho kitu, walivutiwa na vitu, hawakuvutiwa na huyo mwanamke.
walivutiwa na vitu, walivutiwa na vitu. Mm. Mm.
Au la, kuna wachache sana ambao baada ya yule mwanamke kuwavutia, walipoingia kwenye ndoa, yule mwanamke naye akaacha kujimaintain, ule mvuto ukapotea.
Kivipi tena kujimaintainije? Au wakanenepeana wakajiachia?
Ndio hivyo. Of course hii ni mada, hii mada nyingine tutaenda na mimi tustiki hapa, tutakuja kuizungumzia hii jinsi ya kumanage vitu vyako kama wanaume, tutakuja kuizungumzia, lakini tustiki hapa.
Sasa si unamsaidia? Ah, lakini ah, ah,
Lazima hatuwezi, mada hii ni ndefu, haita tutaweza.
hiyo ya mwanamke ku
Yaani ina maana hivi, alikuwa anavutia mwanamke, lakini baada ya kukaa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, ule mvuto ukapotea.
ehe. Mm. Mm. Akazaa akazaa akanenepa akafanyaje?
Haijalishi whether ni kwa kuzaa au kwa kula sana, haijalishi. Hiyo tutakuja kuzungumzia baadaye. Lakini ule mvuto ukafanya nini?
Okay.
Ukapotea. Kwa hiyo mwanaume akienda nje anamuona yule mwanamke wake aliyekuwa amemuoa, lakini akirudi nyumbani hamuoni. Lakini kuna hao wengine ambao ndo huyo mwanamke hakuwa na ule mvuto kabisa. Sijui umenielewa hapo. Hii ndo sababu moja kubwa ya wanaume kuchiti, kubwa sana kwa wanaume kuchiti, kwa sababu
Yaani kwamba kwa sababu sasa si lazima tubadilike, yaani tutabaki kukaa vijana vile vile au tutabaki na mionekano ile ile au sijaelewa.
wanawake nielewe, mvuto sio kwa sababu wewe ni kijana au ni mzee.
Ila
Mvuto ni muonekano wako unavyojiweka, appearance, ile character yako. Mvuto una vitu vingi sana, kuna nywele, sio kuna kujiweka, kuna kutengeneza.
labda
Kama ulikuwa unaweka makeup kabla mjaoana, maana umeoana umeacha kuweka makeup. Ulikuwa unafanya mazoezi uliuli ovyo, baada ya kuolewa unakula kula ovyo, sio umeelewa? Ulikuwa una tumbo, baada ya kuolewa tumbo hilo, sio umeelewa?
sasa si tumbo la uzazi jamani, umezaa
Hapana, uzazi si anazaliwa, kwani unazaa milele? Umeona? Sio umenielewa? Haya, ulikuwa unavaa sijui nguo kali nzuri, sijui fupi, baada ya kuolewa magauni yako unafagia barabara nzima, sijui umenielewa? Kwa hiyo maana yake mbona unacheka wewe? Mimi niko serious. Hivi ndio vitu vinavyoumiza wanaume.
kufagia barabara nzima.
Huyo gauni hilo, madera, nini?
Lakini nyie wanaume, ngoja, nyie wanaume mkishaoa mnatakaga wanawake wawe kama mama zenu. Mkishaoa mnaanza kudai sijui tuvae kwa heshima, sijui tufanye nini.
Hapana, kuwa sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Ngoja. Sasa wewe mwanamke inabidi uwe mjanja.
Eh.
Sio umenielewa?
Nyie ndo mnatubadilishaga.
Hapana. Sasa wewe ni ujinga, hapana, mimi nakataa.
Mhm.
Wewe unajua kabisa mwanaume wako mlikutania klabu wakati umevaa vichupi.
Ehe.
Umeelewa?
Sasa hivi niko ukweni kwa mashemeji, kwa mawifi, nishawekwa ndani.
Ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja, ngoja. Subiri sasa. Wenzako wataingia na hivyo vichupi kwa wifi. Wanaondoka na mzigo. Nyinyi mnajifanya sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Mke wa mtu?
Eh,
Watu wanapita na mume wako. Wewe jifanye mke wa mtu, watu wanapita na mume wako.
bana ushanipoteza.
Umeelewa? Sasa ndo narudi kwenye mada.
Oho.
Kwamba
Oh.
mwanaume hawezi kuchiti na mwanamke yoyote tu.
Eh.
Unless mwanaume ambaye yuko kwenye stress atachiti na mwanamke ambaye yuko available, anayemsikiliza, anayemheshimu. Hiyo inatokea kabisa. Mwanamke ambaye anakuwa yuko submissive kwa mwanamke, kwa mwanaume, yani anayemsikiliza, anamfanya ajione kama yeye ni mfalme, mwanaume atalala naye, si ndio? Lakini hapo kama kuna changamoto zingine, stress nini. Lakini mwanaume wa kawaida wa kila siku anayechiti, kitu cha kwanza ni muonekano, uvutio. Sisi ni watu wa macho, sio? Umeelewa? Kwa hiyo maana yake lazima mwanamke uinvest kwenye muonekano wako kwa mwanaume wako, kwa kufahamu vitu ambavyo alikupendea. Sasa nyinyi tatizo mnavipotezea.
Mm.
Kwa hiyo utakuta hawa wanaume hawajaolewa, hawajaoa wanawake kwa sababu ya mvuto, na hii ndio point kubwa ya hii mada.
Mm. Mm.
Adam alivutiwa na Hawa. Hawa wanaume wamekuoa wewe kwa sababu una kazi nzuri, una pesa, una future, mfanya biashara, background yako nzuri, familia yako ina pesa au inajulikana, si umeelewa?
Mm. Mhm. Mhm. Mjasiriamali. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana wakiingia kwenye ndoa watakuchiti tu, kwa sababu wewe sio mwanamke ambao wamevutiwa na mazingira yako ya kiuchumi, wamevutiwa na status yako, wamevutiwa labda na status ya familia yako. Lazima atakuchiti, utake usitake.
Mm.
Na mtu kama huyu huwezi kumbadilisha, kwa sababu wewe sio mwanamke wake.
Mm. Mm. Mm.
It will never change. Sasa wanawake wengi wenye pesa, wenye pesa, wenye status, wenye power, wenye authority wanabaki kufikiri wanaweza kuwabadilisha hao wanaume kwa sababu ya pesa zao.
Ehe. Aha. Mhm. Mm. Kwa sababu ya status zao. Mm.
Wanafikiri wanaweza kuwanunua mwanaume. Huwezi kumnunua mwanaume, huwezi kumbadilisha. Anachokipenda anachokipenda. Tena huyo mwanamke unaweza kukuta yuko huko majalalani,
Eh?
Wewe si ndio uko ushuani una pesa zako? Boss lady sijui nini, unajua? Huyu mwanamke katoka majalani hana lolote, lakini yule ndo alomvutia. Lazima wewe atakusacrifice wewe.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mabosi lady tufanyeje?
Maboss lady inabidi mtafute wanaume wanaowapenda. Kwa nini?
Tutajuaje sasa? Maana wanavyokuja wanatuonyesha wanatupenda.
Kuwapenda.
Kumbe kwa sababu ya maisha yetu.
Sasa ndo muache kuwanunua, muache kuwanunua.
Ehe, tunaachaje?
Muache kuwanunua.
Hao.
Mahusiano yanajengwa na watu, sio vitu. Maanake tangu mwanzo mnapoanza mahusiano lazima yeye aonyeshe anakupenda. Lazima umjaribu mtu. You have to try them, you have to test them. Muonyeshe, usimpe hela, usimnunue kwa chochote, muonyeshe ana njia gani. Unajua mtu akikupenda utajua tu. Na msikubali kuolewa haraka haraka. Wanawake siku hizi miezi 6, miezi 3 wanakubali wanaolewa. Utaolewaje na mtu miezi 3, miezi 6, eti mwaka mmoja mtu kakuoa? Una shida gani?
Ngoja hapo kwanza, umesema usimpe hela, usimfanyie chochote,
Usimfanyie chochote, usimpe hela wala usilale naye. Kama analala mwambie kae na wengine. Na kwa sababu tayari nyinyi mna lose kabla hata mjaingia kwenye mapambano. Wewe unalala na mtu tayari. Tayari you have lost.
Eh, ukilala naye Kwa nini?
Tayari you have lost. Kwa nini? Mwanaume anataka nini?
Sina.
Okay, what's the price asset? Asset kubwa ya mwanamke ni nini?
Ana test mitambo.
Hapana. Hamna kitu kama hicho. Ndio nakwambia, yani kama mwanaume anakupenda, si umeelewa? Swala la mitambo ni asilimia chache sana. Sex yes ni muhimu kwa mwanaume, lakini sex na nani? Si umeelewa? Sex na nani, hicho ndio key thing hapa. Sex yes ni muhimu kwa mwanaume, lakini sex na nani?
Kwa mtadeti tu mpaka aje akuoe. Ndio unachosema.
Of course, lazima wewe mwenyewe uonyeshe kwamba unajiheshimu. Lazima uonyeshe kwamba wewe mwenyewe ni asset. Wanawake sasa hivi wengi hawajiheshimu. Akimwona mwanaume tu yuko hivi, akiona ndo huyu ndo price ndo nini, yuko tayari.
Kashavua chupa.
Anashavua chupa na naye. Akikuahidi tu ndoa una naye. Akitoa vyeo na yaani tayari ushapoteza. Kwa hiyo point yangu ni kwamba mwanamke lazima wewe mwenyewe uonyeshe heshima mwanzoni kwamba mimi ni high price, mimi ni target. Sijui umenielewa? Kwa hiyo maana yake unamuonyesha tangu mwanzo. Kwanza lazima yeye ndo akuonyeshe anakupenda. Kwa sababu ndoa haidumu kwa mwanamke kumpenda mwanaume. Ndoa inadumu kwa mwanaume kumpenda mwanamke. Asilimia kubwa za ndoa zinazodumu ni mwanaume anampenda mwanamke. Why? Kwa sababu mwanaume ndio leader. Tumeelewa? Maana yeye ndo anaweza kucontrol na play the whole game nyumbani.
Kwa sasa ukishagundua mwanaume ananichiti, anatoka aidha na wadada wa kazi au anatoka na unafanyaje?
Imeisha, imeisha maana yani unajua, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Unajua sisi tumeenda mbali. Ngoja mimi niwasaidie dada zangu, sijui na mama zangu wengine. Mwanaume hahitaji kukuchiti wewe kujua kwamba wewe mwanaume sio wa kwako. Sijui umenielewa? Hahitaji kukuchiti. Kwa sababu gani? By the time amekuchiti, tayari unajua ameshakuchiti na wengi. By the time wewe unajua ameshachiti na wengi. By the time wewe unajua huyo mtu alikuwa tayari ashakuonyesha vitu vingi, wewe ulikuwa uangalii tu. Ulikuwa uko busy na maisha yako. Sio, umenielewa? Kwa hiyo lazima tangu mwanzo ujue, je, huyu mwanaume anaonyesha mapenzi kwangu? Hahitaji kukucheat. Mimi nishaona watu, nishashuhudia mtu ameachana, wamedivorce, hajamcheat yote, alikuwa anakuambia huyu mtu amechange siku hizi, kabadilika, hanijali, hanipendi, sioni, yani naona kama tunachukuliana poa na haya sio maisha anayotaka. Sasa wanawake wengi wanasubiri mpaka mtu akucheat.
Ndio achukue action.
Umeona?
Wengine hata wachukue action.
Kutokupendwa kwenyewe ni kucheat. Kwa sababu Biblia inasema mwanaume mpende nani?
Mke wako.
Mke wako. Usipompenda tu tayari umecheat. Kucheat sio lazima uende kulala na mwanamke. Sisi tunafikiri eti ndio mpaka uende kulala na mwanamke. Oda ya Mungu inasema mpende mke wako kama Yesu alivyoipenda nini? Kanisa. Sio, umeelewa? Yes, divorce nasema mpaka eti mwanamke si alale na mtu mwingine ndio divorce. Hayo yes, Biblia imesema hivyo, but tunaangalia amri ya kwanza. Amri ya kwanza mwanaume amepewa ni kufanya nini? Kumpenda mwanamke. Sema ndio maana hata ukimpiga mwanamke unapata divorce. Hujamcheat lakini umempiga. Kwa sababu gani? Umeenda opposite ya upendo. Kwa anything against upendo, opposite of upendo, tayari hilo ni kosa kwa mwanaume. Kwa hiyo sasa sisi wanawake wengi wanasubiri mpaka wachitiwe, lakini unaangalia viashiria vya kwanza, anakujali kama alivyokuwa anakujali mwanzoni, anakupenda kama anahudumiaje familia, anakuhudumiaje wewe, sauti yake imebadilikaje, muda wake na kwako anauheshimu vipi, watu wanavyokuja kwenye familia yenu, watu wa pembeni anawatreat vipi? Unajua watu, unajua kwa sababu ukimpenda mtu unatengeneza reality ambayo haipo, kwamba huyu ni mume wangu ananipenda. Akawa vile viashiria vya kweli unakuwa uvioni, lakini kiukweli ukikaa ukiangalia vizuri unaanza kuona kabadilika, kabadilika, kabadilika. Ila ni kwa sababu tunakuwa tunataka yule mtu awe tunavyotaka sisi, lakini kumbe yule mtu ameshaanza kubadilika, tumekuwa tumefungwa macho. Unaangalia vitu vidogo vidogo tu, very small details, simu, sijui anaenda wapi, muda tulikuwa na spend zamani haupo.
Simu alikuwa ananipigia simu anipigii, tulikuwa tunatoka tunafanya nini, vitu ambavyo yani havina maelezo. Tofauti na ile mtu leo tutakao nifanya mjaenda kwa sababu gani? Yuko hospitali, of course there's nothing you can do, au yuko kazini, hiyo inaeleweka. Lakini kuna vitu ambavyo havielezeki, unaona kabisa huyu ndugu yangu siku hizi kafanya nini, kabadilika. Unatakiwa uanze kuviaddress mapema. Ndio maana kipindi kile kwenye tukutane tukasema hivi, zile yale mambo yetu matatu, upendo unahitaji vitendo. Yaani upendo unahitaji vitendo. Yaani huwezi ukasema unampenda mtu wakati vitendo vyako havionyeshi mapenzi. Si umeelewa? Nini? Uaminifu unahitaji ushahidi. Sijui umenielewa hapo? Uaminifu unahitaji nini?
Ushahidi hapo.
Yaani wewe kila siku ili uaminiwe lazima wewe unaonyesha ushahidi.
Ushahidi.
Bwana niko huku, lete video tuone, picha, simu.
Simu yako isiwe na password za ajabu ajabu au password ambazo sijui.
Bwana nilikuwa benki, hamna password, hamna nini, hazieleweki. Sijui niko na nani, niko na dada hapa, piga simu tuone.
Lazima.
Dada anakuja pale. Yaani unasema uaminifu na ushahidi, ushahidi ule pale mwanamke akiona anasema kweli huyu sio mwanamke wako, kwa sababu amekaa na kuheshimu. Sio mwanamke anakuja pale anamshusha anampandisha mke wako. Sio umeelewa amepata wapi hiyo nguvu? Maana hiyo nguvu amepata nani? Kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Umeona? Ya tatu tunasema msamaha unahitaji mabadiliko. Huwezi kukaa kila siku unaomba msamaha kwa jambo lile lile.
Kwa jambo lile lile. Wewe unachiti leo, unaomba msamaha, kesho unarudia tena.
Umeona? Nasema acha nataka kuchiti hata maneno ya kawaida.
Wako watu ambao wanachiti na wanaombana msamaha na kesho anarudia tena.
Ndio nasema kuna hata vitu vidogo.
Leo alikuwa sijui na mwanamke huyu, kesho utamkuta na yule, kesho na yule, na kuombana tu misamaha.
Jana mligombana hivi imerudi tena. Kwa hiyo tunarudi pale pale, msamaha unahitaji nini? Mabadiliko.
Mabadiliko.
Kusema naomba msamaha, maana unasema hichi kitu nakubali ni kibaya na sitakifanya tena.
Akirudi tena. Tena.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba tatizo wanawake mnakubali kuolewa na watu ambao hawapendi just for the sake of ndoa, au kwa sababu miaka imeenda unataka tu uolewe.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Mmekutana kanisani sijui wapi, mnaona ni mcha Mungu sijui nani, anajuana na shehe fulani.
Hapo sasa. Na hao wanaume kwa kwenda kanisani siku hizi hawajapo, ni watu wa makanisa kweli kweli, lakini ndio wanaoongoza kuchiti.
Kuna wanaume wazuri sana ambao wako makanisani. Kuna wanaume sana ambao hawaendi kanisani na bado wamekaa vizuri kwenye ndoa zao na familia zao. Kwa hiyo issue sasa, issue mimi nakwambia mwanaume anayekupenda utamjua kwa vitendo vyake, kwa maneno yake, na hata kuweka kwenye mazingira ambayo wewe utaanza kumdoubt. Kwa sababu kitendo kile cha kumdoubt mwanaume, ujue tayari kuna kitu hakiko sawa.
Tayari.
Kwa hiyo unaniambia solution kwa nini kwa maboss lady?
Yeah.
Tafuteni wanawake wanaume wanaowapenda.
Sasa utawajuaje?
Unawajua kwa sababu wewe mwenyewe unafaa. Hakuna, ngoja nikwambie, hakuna mtu anaye katika jenda hizi mbili mwanamke na mwanaume, hakuna anayejua kama anapendwa kama mwanamke. Umeelewa? Sisi wanaume hatujui kama tunapendwa kwa sababu nakwambia kwa sababu sisi hatujaumbwa kupendwa. Sasa unabisha na Mungu. Sisi hatujaumbwa kupenda.
Kupenda?
Kupendwa, sorry. Hatujaumbwa kupendwa. Yaani nyinyi ndio mmeumbwa kupendwa. Ndio maana DNA yenu, kila kitu chenu lazima kipendwe ili kianze kunawiri au kunini, neno gani? Kuchanua. Sio, umeelewa? Mwanaume hahitaji kupendwa, mwanaume anahitaji kuheshimiwa, si ndio hiyo sex, anahitaji company, si ndio?
Na sex ndio nasema kwamba asipewe mapema.
Ehe. Sex nasema sema mapema ili utest kwamba huyo ni wa kwako. Kwa sababu test mwanaume anapata sex mwanaume anapata kokote tu. Lakini lazima mwanaume aonyeshe discipline kwamba anataka na wewe tu. Yaani ngoja nikwambie, mwanaume anayekuja kwako na kulazimisha wewe sex, manake hana discipline. Tuliongea hapa. Mwanaume ambaye hana discipline anashindwa kucontrol asset yake kubwa ambayo ndio hapa. Maana asset za mwanaume ziko mbili, hapa na hapa.
Kichwani, kichwa cha juu na cha chini.
Sasa anashindwa kucontrol hapa kwa hapa, akakulazimisha na wewe ndo akuoe, basi ujue huyo zero, zero brain.
Hakuna kitu.
Jenzuzu.
Haya. Jamani, mimi naona hatujaelewa bado.
Umeelewa?
Nafikiri hatujaelewa. Nafikiri kesho tuendelee kuongea.
Lazima umtest mwanaume kama anakupenda, lazima sacrifice kitu.
Mimi nafikiri leo hatujaelewa.
Lazima ajitoe mhanga.
Nafikiri leo hatujaelewa.
Umeelewa?
Ni muda gani tutajua kwamba sasa huyu mtu
Lazima akupende mpaka utakapona anakupenda, hakuna muda. Nyinyi tatizo lenu mnataka miezi 6, 3, 4, sio visa hizi au passport. Hii ni mpaka mtu atoke damu. Yaani mtu amekubali kutoka damu.
Wewe umetokaje damu kwangu mimi?
Niko wapi sasa hizi?
Uko Tanzania.